Jana tulizungumza kuhusiana na suala la msanii Anjella kukabidhiwa gari na msanii mwenzake Zuchu kutoka WCB. Karibu sana, hii inaitwa Uzuri-Tv. Nikasema kwamba tutazungumza tena imekuwaje. Je, ahadi ya Zuchu imekamilika au zilikuwa ni tantalila papwa? E bwana, mchongo kawa umekwenda vizuri kabisa kama ulivyopangwa. Jana midamida fulani hivi ya saa 5 usiku msanii wa muziki wa Bongo Flava Anjella alikabidhiwa rasmi gari yake mpya, chassis number, gari ambayo haina namba kabisa, mpya. Lakini sasa pale watu wakawa na maswali mengi kidogo. Gari ziliingia mbili pale WCB headquarters, maana yake kwamba iliingia Crown Toyota Athlete, lakini pia ikaingia Impreza Subaru. Zote hazina namba, zote gari ni mpya. Kwa hiyo sasa watu tukawa tuna maswali kwamba ipi ni gari ya Anjella na hii nyingine ni ya nani? Ingawa hatujui ipi ni ipi ni gari ya msanii Anjella. Bas, muda kwa umekwenda bwana. Hatimaye Diva the Boss, Anjella pamoja na msanii Zuchu walikuwepo wako ndani kwenye interviews. Baadaye kidogo wakatoka nje sasa kwa ajili ya kumkabidhi msanii Anjella gari yake. Ndipo walipofika pale kwenye parking za Wasafi Media pale chini pale. Baada ya kufika pale gari zikawa ziko mbele. Msanii Anjella baada ya kuziona zile gari akawa so excited kwa sababu hakuamini kabisa kwamba hilo jambo litakuwa limetimia na ndoto yake ya muda mrefu ya kumiliki gari ambayo itakayoweza kumsaidia kwenye shughuli zake za huku na kule itakuwa imekamilika. Magari yalikuwa mawili pale, Zuchu pamoja na Diva wakampa nafasi msanii Anjella achague mwenyewe, yeye mwenyewe ajichinje pale. Kisu iko hapo, gari ziko mbili, Subaru Impreza Matata pamoja na Toyota Crown Athlete, mti msumali kabisa, hiyo hapo. Anjella mwenyewe akawa hamedata, haelewi achukue gari gani. Zote ni kali, zote za mwaka wa mbele, zote gari za kijanja. Akawa ana kigugumizi fulani hivi, haelewi achukue gari gani. Lakini mwisho wa siku, kutokana na uwezo wake na driving yake, akaona kabisa kwamba akikaa kwenye Subaru Impreza ni gari fulani ambayo ataibalance vizuri, ni gari fulani ambayo fupi kidogo, gari fulani ambayo amazing, nyeupe, sport car inaonekana vizuri. Kwa hiyo akasema, bwana, mimi chaguo langu ni Subaru Impreza. Sasa sisi wakina nani mpaka tuweze kumpangia msanii Anjella? Kwa hiyo baada ya kuichagua Subaru Impreza, watu wote wakafurahia, wakashangilia na wakasema kwamba from now hii Subaru Impreza itakuwa ya kwako na itakuwa inakusaidia wewe pamoja na familia yako kwenye majukumu yako ya kila siku, iwe majukumu ya music, kwenda hospitali, issue za kutembelea ndugu jamaa na marafiki, zote. Hakuna mtu atakayekuuliza chochote kuhusiana na gari yako Subaru Impreza. Kwa hiyo Anjella akawa amefurahi sana, lakini mwisho wa siku wakakumbatiana yeye pamoja na rafiki yake kipenzi mwanamuziki Zuchu kutoka WCB. Lakini pia watu wakafurahi zaidi, maana Anjella ni mtu ambaye ameonekana ana shukurani sana, alishukuru vya kutosha. Kama haitoshi, akawa anaendelea kulia kabisa kuthibitisha kwamba ameipokea na amefurahi kwa zawadi hiyo kutoka kwa msanii mwenzake Zuchu. Kwa hiyo ni jambo fulani zuri sana, ni jambo fulani adimu, ni jambo fulani la kutia moyo kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani hata sisi wasanii wa kiume tuna kila sababu ya kuweza hata kama mtu hayupo kwenye line yako, hata kama mtu hayupo kwenye lebo yako, hata kama mtu sio mshikaji wako, lakini kama unasikia anapitia changamoto yoyote katika maisha yake, aidha usafiri, na wewe hilo swala liko ndani ya uwezo wako, basi unaweza ukamsaidia kwa namna moja au nyingine. Sio lazima mpaka awe ndugu yako, sio lazima mpaka awe katika network yako, hapana. As long as ni mtu ambaye umejaliwa chochote, basi unaweza ukatoa kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na pia Mwenyezi Mungu atakulipa zaidi, kama ndivyo ambavyo Zuchu amesema kwamba yeye ameitoa zawadi hiyo na Hataki malipo yoyote kutoka kwa msanii Anjella, bali Mwenyezi Mungu atamlipa pale ambapo amepunguza. Kwa hiyo siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana. Turudi nyuma kidogo, mida fulani ya kama saa 10 fulani hivi, saa 9, msanii Anjella aliposti picha fulani, picha kali sana, akiwa anauliza kwani yamebaki masaa mangapi? Yani maana yake kwamba alikuwa anatamani sana ule muda ufike ili aweze kupata gari yake. Alikuwa anatamani sana ule muda ufike ili aweze kukabidhiwa chombo chake. Alikuwa haamini kabisa, maskini. Huyu ni msanii Anjella ambaye kwa sasa hafanyi kazi na Konde Gang, hafanyi kazi na lebo ya msanii Harmonize. Sasa hivi anajisimamia mwenyewe shughuli zake za kimuziki. Kwa hiyo siku ya jana ya Anjella ikawa imeisha hivyo, imeisha vizuri sana. Akazungumza na waandishi wa habari pale. Kuna swali moja akaulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba wamekutana au ilikuwaje. Lakini Anjella akasema kwamba msanii Diamond Platnumz alikuwepo lakini hawakuonana. Diamond Platnumz alikuwepo kwenye ofisi yake ya WCB akiendelea na shughuli zake, huku wao wakiendelea na shughuli zao. Kwa hiyo Anjella hakuonana na Diamond Platnumz. Lakini akaulizwa kwamba je, unatamani siku moja kujiunga na record label ya WCB? Anjella akasema why not, kwa sababu ni record label, wasanii wake wanaonekana wana fedha, kila ni ndoto ya kila msanii anayefanya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo yuko tayari na anatamani pia kujiunga huko. So akaulizwa pia kwamba anaionaje au analipi la kuzungumza kuhusiana na watu ambao waliompora gari yake ya kwanza. Akasema kwamba hana la kuambia zaidi ya gari mpya anayo na anatamba nayo. Kwa hiyo mengi sana ambayo waandishi wa habari wamezungumza na msanii Anjella kuhusiana na siku yake ya jana, siku yake ya furaha, siku yake ya kufutwa machozi. Ni kama sikukuu fulani hivi kwa upande wake, na wengi wakawa wameenjoy. Pia Anjella alikuwa amependeza sana, kivazi fulani hivi cha blue, na msanii Zuchu naye kama tunavyofahamu ni msanii ambaye anayependeza sana, alipiga casual fulani hivi na vendala fulani hivi vya kijanja. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi yuko humble, peace fulani hivi kali ya Simba, ni demu fulani hivi ambaye ana upendo, demu fulani hivi ambaye anahitaji kila mtu aweze kufikia ndoto zake.
I bet. I bet.
Yo, basi kama kawaida yetu mimi nitaendelea kukuletea taarifa na update mbalimbali ambazo zina trend kwenye kiwanda chetu cha music Tanzania na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, what up?